Na wasalimu wote ambao mnakula. Najua chakula kinanukia, najua pia kinaweza kuwa ni kitamu, lakini nataka niwaulize swali siku ya leo. Kinaweza kuwa ni kitamu, lakini je, unajua utamu wa Bwana?
Oi, kuku. Hata kuku.
Sasa unaitisha kuku, kuku ambayo itaenda itumbukizwe ndani ya tomato sauce, itolewe tena imwagiliwe maji ya coconut, ikuje ikiwa imezingirwa na ndimu. Lakini nataka nikushtue siku ya leo, hizo zote ni vitu za dunia, manake tukifika mbinguni ni maziwa na asali. Nashtuka kuona wengine wanakula hadi miujiza. Mtu anakula mkate na samaki. And I can feel deep down in my spirit, kuna kitu inaniambia wewe unapenda kula sana. Na sijui unakula hivi unenepa uchinjwe na nani?
Ah, bro, usiongee hivyo.
Ukiambiwa hata ukule neno.
Bro, usiongee hivyo bro. Usiongee hivyo. Mchungaji nini? Enda. Enda, acha ujinga. Enda. We.
Ah, yes mchungaji. Mchungaji nachunga kwenu.
What a push.
Nikubalie nikusalimu because what I'm going to tell you today is going to change your life completely. Allow me to ask you to stand up because I have your message specifically for you. Yes? Nikiangalia hapa kando, there is no car, which means you don't have a car, true?
True.
I can tell you the reason why you don't have a car. I can see you every time you're talking to God. You're telling God, God, work with me. God, work with me in every step that I make, in every step that I make, in this journey that I'm walking. Are you getting me? I can also see you have applications in your phone that are tracking your walking steps. Leo inakwambia you have walked 6,032 steps and you want to be blessed with a car. To add salt into the wound, I can see you supporting Liverpool. Liverpool that says you never walk alone.
Liverpool, ulijuaje?
I told you I have a message for you. I can see, oh, you have a girlfriend. Yes?
Yes.
You have a girlfriend. I can see your girlfriend getting married to a pilot.
Pilot? Pilot? Unajua venye nimeinvest hiyo dem. Eh? Pilot na mimi ni veterinary tu.
Pole, unajua ni venye maybe unaweza kuwa unamtreat na unyama. Pole.
Nyama kitu gani? Toka hapa. Useless. Ng'ombe.
Da, mchungaji.
Ile kuchunga najua ni kuchunga chai.
Ah, lead pastor.
Karibu.
Ah, wow.
Karibu sana.
Asante.
Praise the Lord.
Ah, wow.
Karibu sana, hata huku umeniambia unakuja.
Ah, nilikuwa nimekuja because sijui kama ulikuwa umeelezewa.
Ah, kuna kitu nilikuwa nimeambiwa tunataka kuhubiri on Sunday.
Yeah.
Aha.
Nataka nihubiri on Sunday, especially the second service.
Okay.
Kwa sababu I feel there's something. You see, kama jana niliota a very disturbing dream.
Haya.
Jana usiku. Masaa ya around 3:30 a.m. In my dream, Donald Trump alikuwa ananisalimia.
Deacon Austin.
At the same time, Donald Trump akinisalimia, Michelle Obama alikuwa ananikiss kwa forehead.
Deacon.
Hii yote inafanyika Museveni akiwa amenibeba kwa mabega.
Haya.
And then I was asking myself, niliamka nikilia. I was asking myself, why? What is this? Naona hapo kuna kitu. And I feel if I preach this Sunday, your second service, there will be deliverance.
Ukweli, ukweli. Itakubali. Praise the Lord.
Yes.
Is everything okay at home?
Ah, kila kitu iko sawa? Yes.
Okay. Ah, ni vizuri kuota, lakini ni vizuri pia kujiuliza ndoto kama hizo zinatoka wapi? Kwa sababu ni spiritual.
Spiritual. Very.
Wow. Deacon Austin.
Yes.
Sikuwa nikwambie hii na but now that you are here. Deacon, tunataka kukutoa kanisa. Sorry to say, lakini si unaona sasa vitu ambazo unaota haziambatani na roho.
What do you mean?
For example, Deacon, hizo vitu ambazo unaota, hakuna ndoto ambayo Mungu anakufunulia kuhusu your hairline?
Praise the Lord. Na hakuna ndoto ambayo inakwambia pia Mungu hakuonyeshi mavazi, mavazi haiambatani na hii kanisa. Deacon. Deacon, na pia kuna kesi ati una fellowship akimwili na wasichana wangu wa praise and worship.
Those are false messengers.
Hey.
Si nyakati za mwisho wanasema ya kwamba wale watakaosimama na Bwana watakuwa wakipigwa vita sana.
Sasa wewe ndio unapigwa vita. Oh, Deacon, Deacon.
Ama hii yote ni kwa sababu unanionea wivu.
Haya,
Just because Donald Trump ananisalimia, Michelle Obama is kissing me, Museveni amenibeba kwa mabega.
kwa ndoto. Deacon, can you be serious? Ati wivu.
Surely.
Deacon, hata hutoi fungu la kumi, hutoi sadaka.
Fungu la kumi, unajua, by the way, this is something na nilikuwa nikuje niwaambie. Fungu la kumi niliona natoa nipatie pastor, whereas mimi mwenyewe am a pastor.
You're a pastor.
So nikaona nikuwa najipatia because I'm also, you know.
I know.
Yeah.
Na kwa hiyo tunakutoa hii kanisa.
Mzee alisema hakuna cha bure, huo msemo tumeutafsiri kinyume.
Babe, bado hujamaliza?
Bado sijamaliza rada?
Guy, mimi niko kuenda, best friend wangu ako kufika. Tumeweka akina Linda wametungoja.
Oh. Ai, nile ile section nilikuwa muende, ndio sasa nimekumbuka iko tu sawa, haina pressure.
Ile staycation tunaenda. Eh, sawa basi. Si tutaongea.
Wacha mimi nimaze kuosha gari tutabonga.
Haya.
Haina pressure.
Did you see what I done? Came in the black Benz, left in the white one. I'm just a hoodlum, I came with my bones, I'm a niggas wanna.
Long time, guy.
Mama. Mbona venye unakaa poa?
Unaona venye wewe umerembeka?
Oh, please.
Wow. Ah, ni wewe.
Ah, semaje?
Ni aje?
Very nice car.
Ah, thank you.
Eh?
Naona tu pia wewe ni job job tu.
Kazi kazi kidogo kidogo hapa.
Ni vizuri kung'ang'ana.
Eh, kweli?
Pia sisi tulianza hapa. This is the way to go. Kujituma. Hata mi nilikuwa hapa. Mi kwanza nilianza na kupasua mayai, nikakuja nikakuwa donda, kwanza nilianza na kamagera, nikauza mayai, nikakuja tena nikakuwa promoted, nikakuwa dereva. So don't give up.
Ah, nice.
Hata ukiniona na gari kama hii, don't give up and don't compare yourself.
Mwanaume hafai give up. Ah, okay.
Comparison is a thief of joy. Eh?
Ah, okay.
We ng'ang'ana tu, utakuja kufika pia mahali pia sisi tumefika. Eh? Yeah, baby girl, siingie twende.
Ah, okay. Utanipeleka hata ina pressure, utanipeleka rada eh?
Tusonge babe.
Fika fika utaniambia ukifika eh? Sawa sawa dosi.
Ng'ang'ana, kazana, kazana.
Sawa, acha mimi nikazane.
Eh, sawa.
Shukran jo.
Eh?
Mbona ongelesha babe wangu hivyo lakini?
Kwani nimemwambia vibaya?
Hujamwambia poa.
Inafaa anajituma.
Hapana, hufai kuongelesha mtu hivyo.
Ah, siri ni kujituma. Kwa hiyo anataka gari kama hii na ajitumi.
Hapana. Guy, guy, hebu ngoja kidogo. Imagine nimesahau jumper kwa gari ya babe wangu. Wacha tumchukue 1 minute.
Eh.
Is there a problem?
Babe, nimeacha jumper kwa gari.
Yes. Umeleta jumper yako? Kwa gari?
Eh.
No problem. Eh, Mike. Patie okay. Asante sana eh.
Oh, bila meeting?
Wacha niingie ingie mimi. Halo. Yes, wakili. Ndio umeenda nakaribia nafika hapo. Yes, nilikuwa tu kaosh kidogo kidogo kusaidia vijana kufanya kazi. Kuwa motivate, yes. Aya aya. Kuna shida mahali?
Eh?
Kuna shida mahali?
Hapana. Hii unaoshea mtu ama
Ah, this is one of my cars.
One of your cars?
Yes. And this is one of my car washes. Hizi site kihesabu I think nimefika 104.
Eh. Is there any advice una feel inaweza nisaidia kwa life, cause you know?
Ile advice umenipatia ndio advice naweza kupatia pia wewe. The same advice umenipatia, ng'ang'ana. I'm ready eh? Have a good one eh?
Thank you.
Asante sana.
Thank you, sir.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Yeah.
Mwanaume ni ng'ang'ana.
Yeah.
Yes, we'll talk eh?
Yeah.
Have a good one.
Mato wololo, ma wololo nyasachiel.
Jina la Baba ni ngome langu. Nikubalie nikusalimia, manake leo nasikia nikiwa katika ndani ya roho. Naona wewe, oh. Wewe utakuja kupanuliwa mahali pako pa kazini. Kazini utapanuka, na utapanuka tu kidogo, utapata hata watu wa kukusaidia wewe na kuona. Sijui mbona naonyeshwa kitu kama 65 inch, 65 inch, 65 inch. Pia naona kitu kama PS. PS. Sijui mbona naona PS na naona hapo kando yako umeiekelea juu ya fridge. Fridge, fridge, fridge. Oh my God, you are going to be the best in your field. Wewe kaka, wewe kazini wewe utapanuka, utapanuliwa. Na sijui kama Kwa hiyo kupanuka, sijui kama unaweza nunuliwa mchungaji, hata kama ni maji kidogo, manake
Niko na 65 bob.
yes. Ni sawa, itasaidia, manake hata naona you are tapping into the spirit.
Yes.
You are tapping into the spirit.
Yes.
65, 65.
Yes.
Asante sana, endelea kupanuliwa na upanuke na upanuke. Ah, brother. Hey, umepotea kanisa hadi nikasema nikuje nikuangalie. Hey, kwa nini unakaa ni kama umeogopa bana? Maisha inakuogopesha nini? Eh? Unajua kitu unafaa kuogopa kwa hii dunia pekee ni Bwana. Eh? Mimi nashtuka siku hizi hadi wachungaji wameogopa, wanachukua mabodyguard left, right and center, mabodyguard, mabodyguard. Ila mimi nachungwa na damu. Eh? Mimi hakuna kitu naogopa hadi hiyo kifo. Kifo siogopi.
Chini, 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 chini.
Msitue, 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 msitue.
Leta hiyo TV. Simu, simu, leta simu.
Shika, shika, msitue, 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 chukueni.
Simu. Kila kitu leta.
Wewe si ndio nimeombea hapa? Eh? Si mtu nimeombea hapa.
Leta 65, kazi imepanuka. Leta hiyo 65.
Pole, pole, pole.
Mbio mbio. Leta hiyo, beba hiyo.
Shika, shika.
Wapi 5?
Pole, pole.
Wapi 5? Wapi 5?
Pole, pole, pole. Shika, ni.
Chini, chini.
Pole, pole.
Ai. Sikuwa nimeibiwa.
Thank God tuko uhai.
Hakuna gani?
Thank God tuko uhai.
Hapana. Yaani nimeibiwa.
Eh? Imagine kama wangetutoa uhai. Hiyo ndio kitu unafaa ushukuru. Eh?
Umekuja na hao wezi.
Sijakuja na wao sasa, ni mtu nimeombea huko, mimi nimekuja na yeye kukuibia kwa nini? Eh? Hii kitu kwanza shukuru Mungu tuko uhai kwanza. Shukuru kwanza tuko uhai. Eh? Na kwanza watu kama hawa wezi ni watu unafaa uonyeshe love. Manake Yesu alisema atarudi kama mwizi.
Wezi gani? Eh? Nataka kuniambia Yesu ndio ameniibia? Fuata. Fuata Yesu wako. Toka.
Sasa hii unaweza jua kama matatu za Rongai bado zinabeba.
Hizo Biblia.
Pole. It is finished. Si nihubiri ya mwisho niende basi.
Sadly, hapana, si kwa kanisa yetu. Deacon, he, hapana.
Nitafungua kanisa yangu. Nitafungua kanisa yangu.
Sio na jina yetu.
Si yenyu ni Christ Ministries.
Uh-huh.
Yangu ni Ministries of Christ. Na mimi siwahi waona pia kwa kanisa yangu. Baki kuwa hivyo. Yaani mnaweza nionea wivu just because Donald Trump is saying hi to me.
Deacon. Deacon.
Badala uione na macho ya kiroho.
Huyo ako na roho. Ako na roho mbaya. Lazima nitaomba na nitubu kwa sababu yake.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa ji. Ah!
Ah, mchungaji.
Hey, naona the Lord has done it.
Finally. Finally, finally.
Sasa hii ndio ka nini zero mileage.
Zero mileage.
Eh? Na naona speedometer inachezea 260.
260
Oh my God, backbencher. Ndani ya S class.
ndani S class. Yes.
Ah, this is nice.
Yes, sasa pasi, umefanya vizuri kuja.
Yes. Okay.
Sasa kuna ile 10K nilikurushianga ukasema utanirudishia.
Yes. Yes. Oh, sijui kama nilikuwa nimekuambia we have the project ya kujenga mahali pa baptism.
Yes, nakumbuka kulikuwa na project.
Yes.
Nilituma hiyo kwa till na nikakuwekea yako separate kando. Yeah, sasa hiyo ndio nataka.
Okay. Sijui naweza taka sana uache kuangalia vitu za dunia, maanake vitu za dunia kuna mahali zinakupeleka. Eh? Hizi vitu za dunia ukizilinganisha na ufalme, it is nothing. Eh? Vitu kama hizi, hata hii gari umenunua, hii gari in the spiritual you don't need it. You need wings. Unahitaji mabawa, unahitaji mabawa ili uweze kufanikiwa na ili uweze kutenganishwa nao.
Pasi, hizi ni story gani? Mimi si nipea tu do yangu.
Hata sitaki uangalie mbali, nataka uangalie wakati your wife was alikuwa na shida kwa ofisi yangu, wakati your wife alikuwa anasema you are not blessed physically, wakati your wife alikuwa anasema ya kwamba wewe unahitaji.
Acha ujinga pasi. Story za wife wangu zimetoka wapi?
Sasa kwa nini unagonga mchungaji?
Wife wangu ametoka wapi?
Si ni wewe umeanza kuongelea mambo ya spirit.
Eh? Pesa yangu uko nayo ama huna?
Sasa hii sina, but ukiweza kuja on 6 September pale Red Room nitakupatia hiyo pesa yako yote. Hiyo pesa nilitumia nikapanga show Slabs of Reality, na ukikuja hapo 6 of September hata ununue ticket na ticket ziko hapo Mad Fun. Nitashukuru sana.
Uko sure?
Nitakulipa hiyo siku.
Uko sure?
Niko sure.
Kosa uone. Pita hivi. Pita hivi. Ukose uone. Huyu ni pasta mgani huyu?
Nyakati za mwisho watu watakuwa wakichanganywa na vitu za dunia. Ama utaniweka town?
Ati nini?
Utaniweka town?
Si you fly, ziko na mabawa. You have wings.
Eh? Sasa unaona mtoto akifika 4 weeks inafaa sasa unaanza kumzoesha hata swimming pool.
Ai, aje sasa.
It is mtoto akiwa mdogo ndio the only time anaweza learn kuswim. You cannot train an old dog.
Ai, hapana, not mine.
You can only si mimi nakwambia.
Not mine. Hapo I disagree with you.
Kama mimi unadhani nilifunzwa na guka kuswim lini? Ni walinizaa tu hivi nilikuwa nimepelekwa Tana River.
Chris Mami, Chris Mami bana.
Uongo. Sasa
Chris Mami. Hey, hey, Chris Mami. Yes, hi.
Na wewe ni nani? Hey.
See, I'm the first uncle, first uncle AO, Muskila.
Hii kiatu kwani ndio inatupeleka Singapore ama hii ni kiatu gani na unaingia na viatu kwa nyumba?
Bana, we, by guy bana, umeanza kuongea vibaya bana. These shoes are all access bana. Chris Mami ni nani bana?
We na we kwa nini umekuja bila kusema na nilikukataza?
Chris Mami.
Na una shout na nilikwambia usikuje shout
Okay, Muskila, Muskila.
Usisahau tutaamsha mtoto.
mtoto.
Bana, Mjuni alishazoea hii sauti bana. Hata before he came, huyu sauti anajua I'm the first uncle. Who are you?
First uncle.
Sasa why would you come in my house unaanza kuquestion watu ni nani? This is my cousin.
Amus.
These are the kind of people unaallow wanaona my nephew.
No, umeona amejileta?
These are the kind of people.
Si unaona amejileta hata hajabisha.
But Chris
Unaniaibisha wewe.
Chris Mami nimejileta.
Huyu kwanza
After all I've done.
What have you done?
alijipea that title first uncle. Sasa nikaona nisimkataze juu inamfurahisha.
What? What? What?
First uncle na amekuja hata mkono mtupu.
Hey, Chris Mami, after all I've done, before hata mjuni akuje, were you there? I was there. Mambo ya nutrients, mambo ya luku, mimi ndio nilikuwa as the first uncle leo, mimi ndio nilikuwa na sort.
Wewe unaongea nini?
Na sijakuja mkono tupu. Ukiangalia hapo chini nimemletea leo BM2WD Black Mamba 2 wheel drive. I'm the first uncle.
Surely, are you even serious? Huyu ukimwallow into my nephew's life, nakwambia it will not be okay.
But na.
Na hizi viatu kwanza, si unaona hata hizi viatu? They tell a lot about your character.
Chris Mami sasa uliamua ulete sasa mbavu destroyer ni destroy.
Ah ah.
Bana, mimi ni majembe bana.
Sawa. Huyu ako related na damu.
Chris,
He's my cousin.
weka account.
Ah, sawa, thank you so much, Aki.
Wacha niiweke kwa kitu hapo because now I cannot withstand.
Oh, so Chris Mami ni rough game, hata utaki kuniangalia, it's okay. Ni sawa.
Si uende. Hizo viatu hata ukikanyaga two steps ushafika Juja, another two steps umeingia Murang'a, another three steps unaguza Kitengela.
Weka pesa. Ah, ndukamake. Ikoragwo ũguo.
Haya.
Guys, unitumie hiyo thao.
Sadly, hapana, si kwa kanisa yetu.
Nihubiri ya mwisho niende ba.
Deacon, he, hapana.
Nitafungua kanisa yangu, nitafungua kanisa yangu.
Sio na jina yetu.
Si yenyu ni Christ Ministries. Yangu ni Ministries of Christ. Na nisiwahi waona pia kwa kanisa yangu. Baki kuwa hivyo.
Hey, Deacon.
Yaani mnaweza nionea wivu just because Donald Trump is saying hi to me. Badala uione na macho ya kiroho.
Hey, huyo ako na roho. Ako na roho mbaya. Lazima nitaomba na nitubu kwa sababu yake.
Tunaenda soko saa ngapi?
Lakini mom, Mr. Kinjahi.
Na maziwa itafanya
Aya.
huyo.
Unajua hata karibu nidhani nimekosea mlango.
Kwani mlikuwa mmeongea?
Eh?
Umekujia nini?
Wow. Eh? Ako wapi mtoto hata nimshogie?
Mtoto yupi na umekuja kama umesimama kama kikingi? Na umekujaje kwa my daughter, kwa my princess?
Nini ni wewe kisirani?
Ah?
Eh? Chris, hebu leta mtoto nimshogie tu.
Hakuna mtoto, hakuna mtoto. Otile mwana.
Je, mwana ako wapi? Eh? Chris, ako wapi mtoto? Kwanza hata hamwezi niambia, mimi naona tu kwa internet ati mtoto amekuja.
Na unaambiwa kama nani?
Eh? Mimi ni mtu wa kuonea vitu kwa internet.
Yes, and you will continue seeing our blessing on the internet. Urenda ki? What do you want?
Leta nishogie mtoto. Kwanza mmemuita jina gani?
Jojo.
Nani anaitwa Jojo kwa familia yetu?
Aliingia kwa kina ndoa.
Eh? Who is called Jojo in our family?
Aliingia kwa kina ndoa, unataka mtoto aitwe nani?
Chris, umesahau kukaa.
Tangu sinafaa kumuita hiyo side ya baba yetu.
Ita mtoto Kiojore.
Ndangĩtwo Kĩonjori.
Ita mtoto Kiojore.
Haitwi.
Chris, ita mtoto Kiojore.
Taretwo.
Na leta hata mahali msikosee spelling Kiojore.
Mtoto haitwi Kĩonjori. Aliingia kwa kina ng'ombe, na akienda kwa kina ng'ombe lazima aitwe huko.
Wewe.
Na sijui umekuja huku ku rule over my family kama nani?
Kwani wewe unakuwa na kisirani hivi? Eh?
Ah, ni standing on business. Najua mnakaga hivi mnasema mwenye ana stand on business in Kisirani is not Kisirani.
Chris, hebu niwekee chai nikuwe na kunywa kwa.
Hakuna chai, hakuna chai.
Sawa, niwekee juice.
Hakuna juice.
Chris, basi nichemshie hapo maji warm.
Hakuna maji warm. Hata ukikuja huko umetuambia ulikuwa unadhani tumejipakaje, nothing is in this house. Anakuwa thoko. Pesa.
Si umekuja ukasema ukaleta hata ukikuja
Chris. Chris. Umekuita mara ngapi?
usikaniitia mtoto. Pesa niambie.
Utakuja kuona mtoto wakati huyu hayuko.
Nitakuwa huku. I am the mother permanently. I am a shadow. Ninakuwaga tu nikimfuata hata in spiritual deho.
Sasa wewe kwanza usinikumbushe nimetoka kutumia your father 200 shillings.
He is also your father.
200 shillings. Na sasa nasikia ako hapo town center ametingika vibaya sana.
Yeah, he's also your father. Akere mwaguo. Si ni baba yako? Hata kwanza who took after the father?
Wewe.
Si ni wewe?
Chris Kiojore.
Hakuna kiojoli.
Kiojore.
Hakuna. Enda ukaendesha hizo magari na masikio.
Kiojore. Na msifanye niinue t-shirt hapa nijikune kitovu wewe.
Ah, we inua hata ujui utaenda uchi. Ai. Tuko wapi siku hizi? We also have money. Usidhani ati juu ulipata pesa mbele yetu, udhani ati unaweza tutikiza.
Chris, be wise.
She's very wise.
Be wise.
She's very wise. She works for an international company.
Huyo mtoto hata anafaa nimchukue, nimbebe na Range Rover, we go as we manifest.
Ai, sasa juu uko na Range Rover tukuogesha matiti kwa ukuta ama ukwendaga atia? Sasa ai, pia sisi tuko na magari, imagine. I also bought a new car, by the way. Niko na budget 3008.
Gani hiyo
2021 model. Sasa
21 yenye umekuwa finance 80%.
hata kama niko finance hizi, it's none of your business.
Umekuwa gari ya loan. Gari ya loan.
Eh, si pia wewe tumejua unakuwa umewekwa hii Nairobi na loan.
Kiojore.
Yeah. Sawa.
Lakini ma, ukichapisha matiti kukuta mimi ndasikia uchungu akina ndio chakula yangu.
Nitachapisha zangu, sijali, mimi nishamaliza kuwalea. Niki arenda gutwira. Tabu toka twende soko. Mtu asikujengea mawe. Ndukanamakio nĩ matũ ũtonete hĩa. See the horn, then see the ears. Ni athece.
Lakini amekubofya hapo kwa loan. Ah, pole ma.
Kwani umefika wapi? Si umeniambia utakuwa hapa in 5 minutes. 5, si nimekaa sasa nimekaa hapa ni 11 minutes. Garissa sio mbali. Oh, nimekuona. Ya!
Nimekumiss. Oh God, niko poa.
Aje. Wow!
Lakini nimekumiss.
Unakaa vizuri.
Thank you.
Wow.
Lakini babe, niko na stress. Imagine niko na dhao hapa nyuma ya simu na sijui imeenda wapi, imepotea, sijui nani amechukua.
Jeni?
Anyway, twende.
Wait, tunaenda wapi? Hiyo ndio kitu ya kwanza unaweza niambia after tumeonana.
Babe, really? See?
Okay, so umepoteza dhao. Unaniita mwizi. Unaniita mwizi.
Babe, mimi sijakuta.
Mimi ndio unasema nimekuibia. Why would that be the first thing unakuja uniambie?
Jesus. But babe, nimekwambia tu nimepoteza thao like
No, okay, sir. Oh my God, unaniita mwizi. Nimekuwa mwizi sasa.
babe, mbona una overreact babe, surely?
Nimekuwa mwizi. My mama akanizaa, akanipeleka hadi shule, nikafanya engineering, nikamix na veterinary, nikakuja nikakuwa mwizi.
Okay babe, nimekwambia tu
Alafu nakuja na kuibia dhao.
thao yangu imepotea. Sijasema na umechukua, mbona una overreact surely?
My God, nimekuwa mwizi wa dhao. Why is it always about you?
Yaani babe, unatoka huko kote Garissa nikuja nikuone to celebrate Valentine, unakuja kunishautia kwa baridi surely.
Na feel umepata msee mwingine, ndio maana umeanza issues.
Really mo, really?
Umepata msee mwingine ndio maana.
Relax. Basi I'm sorry babe.
No, na relax, hakuna kitu. No, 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 please.
Surely I'm sorry babe.
Mi na feel uko serious.
Babe,
Ile siku yenye uko, ile siku utakuwa willing kuchukulia hii relationship be serious. Just give me a call.
Sasa babe, mbona unafanya hivi?
There's no way I'll be doing this. Hakuna.
Babe, I'm sorry. Listen, I'm sorry.
Please, niachilie tafadhali.
No, listen babe.
Tafadhali. Si mimi ni mwizi. Si mimi ni mwizi.
Babe, please, sijasema wewe ni mwizi.
Si mimi ni mwizi.
Babe, please.
Si mimi ni mwizi. Unajua kitu imeibiwa hapa ni nini?
Babe, please.
Kitu imeibiwa hapa ni roho yangu.
Babe, babe.
And my time. Kwa ready call me. Kwa ready call me. Umeona? Umeona? Unaniita mwizi? Buda, Valentine siko, niko free. Niko free ba.
Let me follow your lead, my brother. Let me follow your lead.
Piga, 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 piga.
Acha nipige tenje, acha nipige tenje.
Piga.
Nipige tenje mtoto.
Hizi ni madates za wazungu.
Yaani mtu kufa tunako. Fire.
Wa matatu anaisema ah, brother AO.
Pasi. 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 Muskila.
Ah.
Pasi leo salamu haibambi. Wewe ni kama ni quack.
Kwa nini?
You are a quack pastor.
What?
Imagine ulinipatia mafuta ukaniambia napaka kwa kitovu ingine na lamba nyota yangu ya mapenzi itakuwa tik. Ukaniambia unanipatia maji ya uzima nikanyaga ndani. Nikienda tu hivi mambo inakuwa tik.
Nikiongea hivi wasichana wanakuja. Bado nyota mapenzi haijaingia. Pasi umenicheza.
No. Unajua inaweza kuwa labda ulipaka hiyo mafuta wakati ambao haufai. Because there is a time when you are supposed to invite the spirit.
Sasa ungeniambia hivyo mapema bana.
Sasa si unajua vitu zingine I thought you understand kwa sababu nikikuona pale kwa kwaya I know you understand.
Haina shida pasi. So wewe unatufanya aje?
Fanya namna hii kwa sababu we need to renew. Kwa sababu that is something that need to be renewed.
Yes. Okay.
1500 kama uko nayo saa hii.
Hai. Muskila.
Huh?
Muskila pasi ba. 1500 tena bana. Chris baby ananikula tao. We 1500 tena ba.
Si ni ile tu ya kurenew.
Ushakula tao ya kwanza 1500 sina sahi. Sahi niko na chwani. Wacha nikuwa hii chwani.
Okay.
Alafu hiyo nyingine sasa sijui utafanya aje.
Iko sawa bado. Sasa kenye utafanya si ni 1450.
Yes. Yes.
Sasa na hii plus hii 1500.
1450 ndio. Itakuwa 1500. Yes.
Sasa siweke kwa Madfun, alafu tupatane Red Room nikupake mafuta ingine. Sasa hapo nyota isipoweza.
Pasi pasi.
Ha.
Muskila, umesema red room.
Red Room 6th of September.
6th of September.
Yes.
Unasema hapo sasa nikistep in mapenzi nakuja.
Sasa hapo ukiingia tu hivi, even before you walk in, even before you walk in, even before you walk in.
Yes, Yes, pastor. Hallelujah. Pasi pasi. Mambo yako nimekuachia. Ongea na Mungu wako.
Usiwe, usiwe. Asante.
God is love. Pasi pasi.
Man number, yes.
I see you 6 September Madfun.
Asante.
I see you red room.
Thank you.
Eh, usto rada?
Usinikosee heshima. Usinikosee heshima wewe. Leo siitwi Osto, naitwa Alhususan Muigai Yamal.
Ala, alafu mambo ya Idi vipi?
Ah, hii ni ujui. Ukitaka kupata pilau, wacha nikuonyeshe njia rahisi ya kupata pilau. Unaingia mahali watu wanafuturu, alafu unaanza. Usiweke nguvu mingi kwanza. Pole pole tu uone ile kiasi ambayo wanakuwekea.
Sasa mtu kama mimi napenda mabiriani nini nini.
Biriani sasa ukitaka kuwekewa biriani, unaongeza hii dance ndio unanielewa? Alafu unaipeleka sasa mpaka chini. Hii ni ya biriani. Hii ni ya biriani. Eh? Sasa kama unataka ile pilau ambayo imewekwa mbuzi na imewekwa nyama ya ngamia, ndio unaongeza sasa hivi. Aha. Ah. Aha. Ah. Aha. Umenielewa? Rahisi hivyo.
Lakini nasikia watu wanaita hiyo story mabakadi sijui nini nini.
Bakadi. Hiyo densi haitwi bakadi.
Eh,
Hiyo densi nishaipea jina. Densi inaitwa niko kadi.
ala
Ukishachukua kura yako ndio. Aha.
unaipiga.
Unanielewa?
Ah, nimekupata kabisa.
Ehe. Ah. Ah.
Ah, haya.
Acha nisipoteze muda. Ah, asante.
Wa alaikum salam.
Ah, lao Samula. Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Ati Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Ati Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Asante, thank you, thank you. The reason why nimewaita hapa is as because as your pastor, I want you to see what the Lord is doing in my life. Nimewaita nikuje nifungue nyumba yangu mpya. Na mimi ni mtu napenda sana maisha yangu ikiwa kisirisiri. I don't love boasting. Ningekuwa nataka kuboast ningeita wanakondoo wote, but nimechagua kondoo among us the kondoo wakuja wa witness. Are you with me? Ukisikia hata wimbo ambao nimekuja nayo, naomba nitembee na wewe eh Bwana. Why? Most of the time I find myself driving. Mimi tangu nizaliwe I've only walked for 2 kilometers na 1.8 ni nikiwa mtoto.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
But you'll never hear me say ati oh, I drive a... How many of you know I drive a GLE? Wangapi? Na hata si
Ananitafuta na haoni, kwani haoni? Nini huyu sasa?
wewe unajua unatafutwa?
Na si mngenitumia smoke signal ama something.
Eh? Smoke signal in the 21st century unatafutwa aje namna hiyo?
Mimi niko na sawa.
Unapigiwa uko mteja, what happened to your phone?
Ilianguka kwa maji na mimi sina hiyo budget.
Eh?
Mimi niko sawa, ni nyinyi hamko sawa.
Sasa unafurahia kukua tu uko mteja tu hivyo?
Mimi ungepigia mtu wa nduthi ananileteaga information.
Tuanze kuambia watu wa nduthi ati tuko na get together mkutano ya familia on 27th.
Okay, sawa, nimejua ni iko. Si niende.
Eh? Ama unataka kuwa kama your father?
See, he's also your father, why are you forgetting?
Ni sawa, lakini mi nafanana na mama yangu.
Si ni baba yako? Ni baba yako.
Eh? Your father in 19, was it 1999 au ilikuwa 2000, wakati alienda Kampala, eh?
Ni baba yako.
Akarudi na viatu mbili za left, ati alinunua usiku.
Ni sawa kama hiyo ni mambo yake Wagira, what do you want exactly?
Nimekuletea simu. Usikuwe mteja tena.
Ala, kumbe unanipendaka chini ya maji.
Hebu kwanza leta nikwambie. Mr. Speaker, I want to support the motion that bedsitters are better than bungalows. Having said this, we all know that a bedsitter is one room. One room, which means no rooms for talking stage. It is as simple as, hi, I'm Russia. English, no good. You live here? Come with me. We saw it.
Mr. Speaker, it's extremely ridiculous for him to talk like that when we all know that in bedsitters, we are limited to one style. You cannot change style in bedsitters, as opposed to bungalows, where you can change styles. You can paint your house green, you can paint it yellow, you can change your kitchen to living room, you can change and explore styles.
In a bedsitter, we have one tap, which we drink from. And we saw it. You don't need a water dispenser, a standalone water dispenser to drink water. No, we saw water coming from the tap.
Mr.
Do you drink water from the bungalow?
Speaker, there is no beauty in bragging about a room that you cannot change positions. Don't you agree that we cannot change positions in bedsitters?
You are arguing like you're not learned.
You cannot change positions.
No.
Come to bungalows. You can change positions. You can decide that I don't want my kitchen here. You can change positions. You can decide that I don't want that fridge there. I don't want the cooker there. I want to substitute the cooker with a couch. You can change position of everything.
In a bedsitter, it is the only place where you can defy grammar. Do you know that? In a bedsitter, it is the only place you can go to come.
Mr. Speaker, because my brother here does not even know. Are you even aware that missionaries are allowed in bungalows? Because for you to spread the word of God, you need a bigger space. Because men of God do not walk alone.
Mr. Speaker, if I continue to listen to this young person, I swear I will go crazy. Every person who came into that bedsitter, they praised the house. They were saying, oh my God, this house is beautiful. Oh, you have style. It's such a nice space. Compared to people who have built bungalows, we have seen the kind of mockery that has come. That bungalow that people were saying it is a mall. You remember? Hey, alijenga mall. You remember that? That other house that was built and people are saying it is a police station.
I would not want to justify myself when we all know that bedsitters do not have protection. There are no protection in bedsitters. Come to bungalows. We have 2 security guards in the morning and 2 in the evening. As I finish, it is very clear at this point that size matters. Thank you very much.
It doesn't matter. Oh, babe, ulifika? Aya, sawa, salimia kukaa. Aya.
Sawa sawa babe, sawa tutaongea. Ona babe, ona ukifika utani show. Bye.
Eh?
Uko fiti?
Naona pia mama ameenda.
Mazee amekimbia staff fulani hapo ya job.
Ah, oh.
Na hata mama yuko?
Ah, pia mimi mama alienda kwanza, alienda Ocha. Si unajua mazee kulikuwa na mkutano hivi kukaa alikuwa ameitana.
Usto, mbona tunajidanganya? Situambiane ukweli.
Kujidanganya aje?
Mademu wetu wameenda WRC. Osto.
Wewe jiongelele. Mimi usio wewe na amekwambia demonga anaweza enda WRC bila mimi.
Osto, demu yako ameenda WRC and it's okay. Sasa hatuna hiyo uwezo.
I know my woman. Wewe jiongelele, mimi wangu hawezi enda.
Ona,
Si mimi hata ndio nimemlipia fare akaenda LD. Wewe unasema nini wewe?
sasa hatuna hiyo uwezo bro. Sasa hatuna hiyo uwezo wa kupeleka sisi, hapana Osto.
Mimi niko nayo, mimi nimemlipia.
Sasa ni nini ku accept? Accept tu mali uko kwa life.
Nini hakuna.
But acha nikushow, bado tunaweza experience WRC.
Hapana. Hapana. Yaani nitoke kupea mama do jana alafu wewe bado unaniambia nitoe ingine twende tu.
Hatuendi huko nami kwambia lazima tuende huko tuende.
Tutafanya aje kama hatuendi?
Usikie DStv na GoTV sasa hii wanaonyesha rally uninterrupted.
Wapi?
Wako na dedicated channels, DStv channel 228, GoTV channel 64. Una watch rally yote uninterrupted. But bro, unaona kwa hii life ukiaccept vitu.
Uninterrupted. Na umesema wanaweza kuwa wameenda WRC.
Mimi nakwambia. Twende tukawatch. Tutaona. Osto. Si utulie.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa session yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna wa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.